Hata sabuni ya kunawa haiko. Lakini tuna amani.
Amen.
Mwanamke naye ana amani. Wewe utatia mume wako moto sasa, si wewe ndio kesie. Azitoe wapi? Kama wewe haujachunga sasa aenda anazikopa wapi? Si mnaingia kwenye shida. Sasa mnapaswa kuwa na amani.
Amen.
Tafuta matembele tukule na tulale pamoja na Yesu.
Haleluya.
Tosha hii. Amani inaendelea. Kama ni uji wewe tengeneza uji, tunakunywa pamoja na Yesu. Tunasonga mbele. Mengine basi tuendelee kuomba Mungu na kutumika. Sio tutegemee Mungu alete mikate na kutumika. Tutumike kazi.
Amina.
Pana uongo. Kwa kushinda watu wako wanazunguka tu kwenye wanasonga ndio kwenye utaenda. Tutumike. Tuwe tunatumika. Kutumika. Si kama unatumika unaweza kuita hata dada njoo unifanyie kazi hapa, watu nanisongea hapa, mimi sijawahi kusonga. Sababu vijana wanakuwa wavivu. Lakini vijana wenye nguvu wanasongaka. Atakula. Na unaweza utaambia mtu aseme 5,000 hizi ununue mikebuka na yeye ako na njaa atakosa kula kidogo. Si atakula na atakusongea, atakupikia mapishi ya ajabu. Na utakula utashiba.
Amen. Amen.
Ama uende mrestaurant. Utakutana wanapika mapishi unakula sababu umetumika.
Ndio.
Na kutokutumika kunafanya wengi wao wamwizi
Ndio.
na waongo na wasengenyanaji. Dada fulani kuwa mchoyo. Sababu hapa tutumike, tufanye kazi.
Amen.
Paulo anasema hivyo, asiyetumika.
Asile. Ndio vile. Ndio neno hili.
Haleluya.
Amen.
Hii inawakwaza. Tutumike kazi, tufanye kazi.
Neno, neno.
Amen, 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 amen.
Uvumilivu.
Uvumilivu, upendo unakuwaka na uvumilivu. Wewe utavumilia kwenye hakuna shida. Si mpaka shida iwepo ndio utavumilia.
Ofisi ya mkuu wa kambi ya Nyarugusu kwa kushirikiana na shirika la DRC kitengo cha mazingira wanapenda kuwatangazia wanajamii wote wa kambi ya Nyarugusu kuwa
Wewe unaweza kuvumilia maisha mazuri. Utavumilia mtu mwenyewe alikuja kupongeza. Utavumilia shida. Unapaswa pia kuwa pia na uvumilivu.
Utu wema.
Utu wema, mtu wa Mungu anapaswa kuwa mwema. Mtu mwema. Hana mtu mwenye ako anaharwa, anaogopwa na watu wote. Hapana, anapaswa kuwa mtu mwema.
Ndio.
Pana uongo. Pana mchoyo mnyimani. Mtu mwema. Kila mtu anakukaribia anaona, huyu mtu nikienda pale naweza kupata cha mtema kuni. Acha nikimbilie hapa. Anapata kwa urahisi.
Kabisa.
Hapana na mambo kila. Ndio maana hamkuwa mna hamkuwake nini? We mpe tu. Mpe tu.
Amen.
Na hapana kutegemea aseme nampa sababu na yeye akanipe. Hapana.
Hapana.
We mpe.
Ndio. Amen.
Hey.
Fadhili.
Fadhili, mnajua fadhili? Kufadhili, kukaribisha watu. Mtu anafika nyumbani una huku nafika hivi, nafika kwa dada, kwa ndugu, hivi niko wapi? Na hata awe adui, si maandiko inasema upendo unasamehe. Si maandiko ndio inasema tupende adui zetu.
Amen.
Unaweza kunionyesha andiko lenyewe linasema kwamba kuna mtu ambaye tunaweza kuchukia mdunia? Leta hilo andiko.
Alipo.
Kama unajuaka maandiko ya Biblia na huyu mjumbe ambaye tumetumiwa na Mungu, leta andiko.
Ndio. Ipo.
Huko mtu ambaye tunaambiwa tunaweza kumchukia ni mtu wa aina gani?
Ngope. Ndio.
Sasa yeye gisi yako anapiga, yeye ndio ako analalamika.
Analia tena. Kulalamika. Na ndio anapiga.
Yeye ndio anapiga tena, yeye analalamika. Anapiga, yeye ndio analalamika. Utakuja kusaidia naye, si yule mwenye analalamika.
Kumbe yeye ndio anaisha. Sasa mwanaume naye anaona haya. Hata ana mikaja hapo anapigwa. Kumbe amepata cha mtema kuni. Naona kuko wanawake wenye wako na nguvu. Ila nakwambia hautaenda mbinguni. Hilo hapana, hauwezi enda. Hakuna mbingu unaweza kwenda. Hata ucheze vizuri, hata uimbe kama malaika, hautaenda.
Ndiyo.
Kiasi
Kiasi na mtu mbele ya watu, mbele ya umma wanatembea nayo hivi. Tuko wakati mbaya sana.
na upendano wa kiungu ni kitu kinachopita karibu.
Ndio.
Hatujapoteza sarafu hata moja, bali tumepoteza karibu kila moja ya hizo.
Eti hivi kwa sasa hatupotezi moja, lakini hatuna hata moja ya hizo. Shida. Tuko na shida. Hatuna hata, labda ungepoteza hata moja au mbili basi, lakini hatuna hata moja ya hizo. Shida.
36.
Ndiyo.
Na usiku ulikuwa unaingia, na kumbukeni, mumeo angerudi, na kama alimkuta na moja ya hizo sarafu ikiwa haipo, ilionyesha alikuwa ametiwa alama kahaba.
Amin, amin.
Amen.
Katika hizo sarafu 10, hizo shilingi 10, kama mumewe angerudi,
Na kuhani akaona ya kwamba alikuwa ni mwanamke aliyeolewa, alichukua sarafu kutoka kwenye dusumali yake ambaye alikuwa akifanya makosa nayo.
ndiyo. Ndiyo.
Kama alikuwa anaharibu uadilifu wake, waliondoa hiyo.
Waliondoa. Hiyo ndio ilikuwa alama. Mnajua jinsi walikuwa wanafanya Wayahudi. Hizo sarafu, hizo dushumali zilikuwa zinavaliwa kichwani. Ndio kwenye walikuwa wanazivalia humu kichwani, zote ziwe zimeenea. Ni kuonesha kwamba mume wako amesafiri, alafu atakaporudi akute zile sarafu zote zipo. Sasa wewe huwezi kuitoa, lakini wakati ulishikwa unabainika, walikupeleka mbele ya kuhani na kuleta ushahidi kwamba huyu ametembea vibaya.
Sikilize, hatuna vipaza sauti
Ndio.
sababu neno ndio linapelekwa. Hata kama tunaweza kufanya furaha kubwa sana, lakini pia msikilize hata haya maneno madogo tu.
Ndio.
Hivi watu kusimama hapa kuna sababu nyingi mbalimbali. Watu kusimama hapa kuna sababu, na ile sababu ndio inapaswa itamkwe, inenwe kama ni sababu gani ya wao kusimama hapa. Na hicho ndio kitu muhimu ambacho tunapaswa tusikilize sana kwa makini. Hapa tunaona hawa vijana wetu wawili, nafikiri wetu wa kanisa wanawafahamu, wanawajua vizuri sana, na wengine wamoja wa familia wanawajua, yawezekana wanajua huyu wasimjue huyu. Kwa hiyo ikiwa tumewasimamisha hawa wa vijana wetu wawili, dada yetu na ndugu yetu hapa, ni kwa sababu ya kuwapa taarifa, kuwatangazia ya kwamba tunawatangaza uchumba ndugu yetu Jean Jacques Looci Roger pamoja na dada yetu Nelly Saidi Bozi. Sasa ndio hivyo, tutake kuambia ya kwamba kwa sasa hivi dada mwenye alikuwa anaangalia angalia anategemea ndugu Jean Jacques Looci Roger kwamba labda yani atowe roho. Dada yetu Nelly Saidi Bozi naye hivyo hivyo. Kuna vijana huenda walikuwa wanajiandaa. Sasa kinachobaki kwako ni maombi, Mungu akutafutie mwingine.
Ndio. Amen. Amen.
Ubarikiwe. Labda ulipata ndoto nyingi. Nasema hivi kwamba ndoto haiowi. Ndio hivyo. Basi ndio hivyo wapendwa. Basi kwa sababu furaha ni nyingi, ambayo huu ni mfano wa ile ya mbinguni.
Amen. Ndio.
Ile ya mbinguni ndio inapita mipaka. Pana hii yenye tunategemea ni ile
Kweli.
furaha ambayo haineneki. Mwimbaji akaimba kwamba uheri wa huko haufasiriwi moyoni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatusomea katika umoja ili tuweze kukamilishia hapo, sababu kile tunafanya lazima kiwepo kwenye neno.
Ndio.
Umoja, paragrafu ya 34 35.
Asante. Jumbe ya umoja ambayo imehubiriwa tariki 11 mwezi wa pili mwaka wa 62.
Ndiyo. Ndiyo.
Paragrafu ya 34.
Ndiyo.
Sasa kanisa sasa limeposwa na Kristo kwa ajili ya harusi.
Ndiyo.
Harusi haijafanywa bado.
Limeposwa, kanisa limeposwa kwa ajili ya harusi.
Ya harusi. Amen.
Amina.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna wenyewe wameelewa hapo.
Ndio.
Kanisa limeposwa kwa ajili ya harusi. Imechumbiwa.
Ndio, ndio.
Si ndio posa? Bado tunaposwa na Kristo. Lakini harusi bado.
Ndio.
Sasa.
Amina, amina.
Amen.
Hivi tunasubiri harusi. Wangapi wanasubiri harusi? Harusi.
Huu ni mfano tu, lakini tunasubiri harusi.
Amen.
Siku hiyo mwimbaji anasema seme, wenye mamlaka, wenye heshima, watu wa ulimwengu watatetemeka siku hiyo,
Amen.
watatetemeka. Wakati wamekosana, mume anamkabidhi vitu vya kila namna. Sikie wazazi, Kesho mwanze kusikia wivu, waseme
Kila namna.
Bana hesabu ni vingapi?
Kila namna. Kila.
Vitu vya kila namna.
Akimtumia zawadi, akimfanya kujisikia vizuri.
Ili akimfanya asikie vizuri. Eti ndio kuolewa kuko vizuri. Mpaka nalegea.
Yeye.
Bwana. Pia ndugu JEAN JACQUES.
Sawa.
Ni wewe huyu. Sema kuna mtu wa kuona wivu. Kuna wivu.
Vema. Hivyo ndivyo Kristo anavyolifanyia kanisa lake.
Hivyo ndivyo Kristo naye anafanyia kanisa lake.
Yeye anatutumia karama za Roho. Yeye anatutumia karama za Roho.
Yesu kwa kuturejesha.
Amen. Nabii
Nataka nitafute hakuweka kitu kadogo tu. Mimi nakachora vibaya. Si kakubwa lakini kadogo kanawekwa mbele ya mstari, mbele ya andiko. Kama hapa hivi anafika mwisho.
Okay.
Tunaamini
Na ako kote.
Na kila nini ingine
Na kuidai kwa ajili yao wenyewe.
Ile nukta tunaidai, hii nukta haiko hapa.
Ilienda wapi?
Nataka iwe hapa. Tunaidai.
B ayo
Tunapiga magoti. Tuombe hii nukta iwe.
D.
Kama nilikuwa nimemposa msichana nami nilikuwa kapera, ndipo ningemtumia kitu fulani, pete ya uchumba.
Amen. Miongoni mwa zile zawadi ya kwanza ni pete.
Ndio. Bwana. Basi naye asingeivaa, basi hiyo inaonyesha yeye haniamini.
Haniamini.
Sawa kabisa.
Na wewe yeye atampa.
Atampa ndiyo. Naye asingeivaa, naye asingeivaa, basi hiyo yaonyesha haniamini.
Kama asingeivaa ingeonesha kwamba haniamini. Kama asingeivaa ingeonesha kwamba haniamini. Ndio kidole wanabaka hapo hicho. Ndio hicho. Anajua. Hapo sawa.
Amini, hataki kuwa bibi harusi wangu.
Ndio.
Na kama Kristo akilitumia kanisa lake karama alizoahidi, nao wazikatae na kusema sivyo zilivyo, hawataki kuwa bibi harusi wa Kristo.
Yesu anasema akituma karama na mnazikata, vaa pete mpaka mauti yatakapokutenganisha na mapengo yako yote na hivi zote, vaa pete.
Na mapengo yote.
Amen.
Haleluya! Hiyo pete ndio inaonyesha nyinyi ni bibi harusi, ni bwana harusi, nyinyi muko mke na mume.
Ndio. Sasa. Hiyo ndio kweli.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen, amen.
Wazi wazi. Wazi wazi.
Kadiri hiyo pete itakavyodumu kwenye mkono, na ndio vile na busu zitaendelea.
Amen.
Busu vile vile.
Hiyo ndio kweli.
Amen.
Kama amezeeka, si wewe ndio umemzeekesha?
Amen.
Sasa unaanza kumkwepa juu ya
Piga mapengo busu.
kwa sababu amezeeka ndio unaanza kumkwepa.
Sasa.
Hapo.
Hapana.
Na wewe ndio umemzeekesha.
Amen.
Mpige tu busu.
Busu.
Ni mume wako.
Na vilongo vyose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana.
Najua ndoa inakuwaka utamu namna gani.
Sana.
Mungu awabariki sana.
Kanisa halisi huitimiza ahadi na kuzitimiza zote na kuzikubali karama ambazo Mungu huwatumia vema.
Ndio. Amen. Kanisa halisi la Mungu linakubali karama zote,
Ndio.
Karama zote. Zote.
Amen.
kila kitu ambacho Mungu amewatumia.
Kabisa.
Wanashukuru.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tumepewa pia na mzani, ndio kipimo hiki.
Sis.
Karama hii tunashukuru. Tunasubiri sasa ifanye kazi. Tunapima. Tunapima.
Pima.
Tunapima. Kiwa imelingana na huyu.
Na neno.
Okay.
Okay.
Bwana asifiwe sana. Tumemaliza. Imeisha. Tuwaombee hawa wapendwa. Tuombe maombi ya kuwakabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu awalinde katika uchumba wao hadi mwisho wa safari yao ya maishani hadi kwenda kufunga pingu za maisha. Na tuwaombee hata na mfuko uwe mkubwa, uwe kitita cha kutosha kwa ajili ya kupeleka ukweni, ili siku moja wawe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutainamisha vichwa vyetu ili tuombe Mungu aweze kuwasaidia, awajalie katika maisha yao kile ambacho Mungu amewatakia. Tuinamishe vichwa ili tuombe sote kwa pamoja, tuwakabidhi katika mikono ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, ndugu huyu mume na dada huyu mume, tunawaombea baraka za ulinzi. Si kwamba tunawaunganisha, ni kwamba uwalinde tu katika safari hii ambayo wameanza ya uchumba hadi watakapoendelea kufika kipindi cha kuweza kufunga pingu za maisha, kuruhusiwa kuwa pamoja katika umoja ili waweze kujenga familia yao. Hivyo Baba, twawaacha katika kipindi hiki kigumu ambacho ibilisi Sawa, muda wetu naenda. Sijui nyumba yetu hata tuko tunajaribu kufanya, wale wa kucheza wanashindwa watachezea wapi? Nyumba ni ndogo, na kwa hiyo sijui kama hapa tutapata nafasi ya wazazi kuweza kukaa. Wanaweza wazazi wa upande wa mwanamke, wa dada wanaweza kuja wakae upande huu.
Ili angalau kanisa liwaone na baadaye wanaweza kufahamikiana. Na wazazi wa ndugu kijana wetu, ndugu yetu JEAN JACQUES, wanaweza kuja wakakaa huu upande, dada utasogea kidogo hapa, waleta wimbo kidogo hapa ili kwamba tuweze kuwaleta wazazi kuweza kukaa hapa mbele.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia.
Wazazi ni wengi, sijui jinsi gani ya kuwatambulisha. Itakuwa ni vigumu kwa kweli, ni vigumu, ni wengi. Labda tunaweza kuwaomba tu wahusika wajitambulishe wenyewe kwa wamoja kama wataelewa wote. Upande wa mtoto mwanamke wa dada yetu wanaweza kuanza kujitambulisha na baadaye tutaenda huu upande. Ndio.
Shalom kanisa.
Shalom.
Nina furaha kubwa sana kuona kunifuta machozi. Nafikiri ni wengi ambao hawapiti njia kama na hii.
Ndio.
Kupitia hii njia ni neema. Ni neema kubwa sana. Kwa hiyo mengi ninayo ya kuongea lakini muda hakuna.
Mimi kwa majina naitwa Bozi Dunia Joseph.
Sawa.
Na hapa nina baba zangu na kaka zangu tuko nao hapa. Huyu mnayemuona hapa kaka yangu mpendwa sana. Nampenda sana huyu kijana huyu. Huyu baba nampenda sana.
Sawa. Sawa. Beta si.
Huyu kijana nampenda sana huyu kijana. Hapa na mwingine kaka yangu hapa. Kaka yangu mpendwa sana huyu. Ananisapoti sana. Nampenda sana. Kaka yangu mwingine yuko hapa. Nampenda sana.
Tumepata neema kutoka kwa Mungu.
Amina. Ndio. Na wengine wengi wazazi wetu wamezuilika ajili ya leo ni siku ya ibada.
Amen.
Wengi ni wachungaji kwenye makanisa zao.
Voilà.
Wameshindwa kufika hapa, lakini kiroho tuko pamoja nao.
Amen.
Hapa ile na mfupa wangu pia.
Ndio.
C'est ça la vérité.
La vérité incontestable.
Amen.
Huyu ni mama yangu mlezi. Huyu ni mama yangu mlezi.
Beta CD.
Ananilea mimi na familia yangu lote.
Sawa. Mifupa mifupa yako.
Ni mfupa katika mifupa yangu.
Amen, amen, amen.
Ndio. Nina watu wengi sana hapa.
Sasa
Nina babi mkubwa wangu biko hapa. Nina wengi tu pale. Wengi tu, wengi sana hapa, wengi wanajaa. Na walikazi wangu wengi wako hapa. Wengi mabinti zangu wako hapa. Na hapa nina kijana wangu. Njoo kaka yake ya Daniel hapa. Na wadogo zake wako hapa. Wakina Heritier, wakina Exaucé, wakina Elia, ni wengi tu wako hapa.
Na wajomba.
Na wajomba wako hapa. Wakina Mubiri wako hapa.
Ndio.
Wajomba mtu wako hapa. Wakina wengi tu, wengi sana.
Ndio.
Sana.
Amen, amen.
Ya mwisho nashukuru kwa mchungaji wangu.
Ndio.
Mchungaji wangu mlezi ananilea kiroho sana pamoja na familia yangu lote. Kama tunaimarika kiroho ajili mashauri yake.
Amen.
Amen. Pastor Bideto Andabasa. Mungu akubariki.
Amen. Beta CD.
Kwa hiyo nawashukuru sana nyote na Mungu awabariki.
Amen.
Nao pia wanaweza kujitambulisha wenyewe sababu wanajuana, wanafahamikiana vizuri jinsi ya kuweza kujitambulisha. Karibu sana.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Haya, utanisamehe kwa sauti.
Tunaelewa. Ongea tu.
Mimi kwanza nitatoa shukrani kwa Mungu sababu hii harusi, hii ndoa hii ilitangulia tangu zamani.
Sawa.
Haikuanzia hapa.
Bien placé.
Ilianzia tangu mbinguni.
C'est la vérité. Bien placé.
Ikaunganishwa kama vile tu Mungu akapenda sasa ije kutangazwa hapa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Sote tuko watoto wa baba mmoja. Na Mungu anatuambia sema tuwe na upendo.
Sawa.
Ndio kifungo cha Bwana tusaidie.
Prophète. Amen.
Haya, mimi nashukuru sana Bwana Yesu Kristo kunilea huyu kijana wangu mpaka kufika hii umri niko nayo hapa.
Ce n'est pas des blagues.
Anasimama make kinaganaga.
Sawa. Ce n'est pas des blagues.
Ni ishara. Ni ishara ya Roho Mtakatifu ndani ya familia yangu.
Amen, amen, amen.
Watu wengi wana madredi mkichwa, wanakwenda kule na kule. Mimi naona Mungu ananifanyizia ishara. Basi sina mengi hapa, niko na
Pop évangéliste.
majoli wangu wengi hapa, familia iko mingi hapa.
Sasa.
Na cha muhimu ya kwamba napenda kuambia kwamba familia lote ni Wakristo. Ndio maana kanisa lote linawajua. Hakuna sema niwaambia sema hiyo ni hivi, wana watambua na watoto wa nyumbani. Bwana labda ninyi wageni ambao mmekuja ndio mnaweza kusema kwamba hatuwafahamu, lakini kanisa lote nzima linawafahamu.
Ndio.
Ndio basi najitambulisha kwa ajili yenu.
Ndio.
Mimi hapa ndio baba mtoto ambaye nilimzaa huyu bwana Jean Jacques
Santa.
Bosa. Sasa niko na mpenzi wangu hapa. Bwana mkubwa wangu ambaye anaitwa ndugu Jean Paul.
Nyama ya sasa.
Hapa niko
Sasa sasa.
dada yangu ambaye amenifuata nyuma. Ngoja sasa niwaambie watoto. Hapa niko na mtoto wangu huyu. Huyu ndio Dunia Antipa huyu. Hapa niko na mtoto wangu mwingine anaitwa Agnes Bitisho Roger.
Sasa sasa.
Hapa niko na mdogo wake ambaye anaitwa Anna Antipa Roger. Mission Faibe wako wapi?
Faibe.
Naona wengine wakufika. Faibe Roger iko kule. Kuko Rehema Antipa.
Kadete.
Mwingine.
Mwingine.
Angali mdogo. Mama niende kwanza kwa mkubwa. Naona hapa Samuel Roger.
Alikuwa shaachwa.
Kwa kule kuko mzee wangu wa NA. Asimama sijui nini.
Simama bakuone.
Familia kubwa. Maana mimi nilizagaza habari ili kwamba tuze tusherekee hii na ni posa hii posa. Kuna wengine kuna mkwa yangu huyu anaitwa Wilonja, mkubwa yake huyu anaitwa Dunia.
Matayo Wilonja.
Kandida iko wapi Kandida? Hapa niko na mdogo wangu, mtoto mdogo wangu Setando.
Etano.
Tando. Mtoto wangu huyu. Kutoka
Watoto ni wengi, amezaa sana huyu mzee.
ndio cha mnaye pale niko na mkwa yangu
Aha.
Jitokeze.
wa mwisho ndani katika nyumba dada yangu huyu.
Beta CD.
Beta sete. Ça, c'est vrai.
Kuko na mwingine dada yangu kwa kule nyuma, mamake akandida. Na niko na mjomba mtu kule, Marcelina iko kule. Pale niko watu ndugu Eme na watoto ndugu Eme wako mkwa yangu kule. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kulindia hao vijana hawa.
Ndio.
Yesu awabariki.
Amen, amen.
Ili kwamba tuweze kukumbukana kwa neema ya Mungu hivi tungali wima. Sote tusimame. Amen. Ili tuombe Mungu.
Debu debu.
Tusimame. Na mwalika ndugu Danieli Mfaume kuweza kukamilisha ibada kwa maombi.
Bwana wetu Yesu Kristo.
Sawa baba.
Leo ni siku ya furaha. Kadiri nilivyoona meno ya kila mmoja wetu ili wataruhusiwa kuishi mke na mume.
Beta CD.
Baba, tunatamani kuondoka, uondoke na kila mmoja wetu.
Ndio.
Jina lako Yesu Kristo tunaomba, amina.
Asante, tuondoke na amani ya Yesu Kristo.
Amen.
Na tupane mikono ya ushirika mahali tulipo.
Après le salut, c'est le mariage. C'est le don Dieu donne à l'homme sur la terre. Et dans les jardins d'Éden, Dieu a dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Dieu sortira du côté de l'homme. Créa Ève et Adam se réveilla du sommeil. Cria, voici cette fois-ci, l'os de mes os, la chair de ma chair, on l'appellera femme, car elle vient du côté de l'homme. Lilelele, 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 lelele, lelele, lelele. Après la chute de l'homme, Dieu descendit du ciel, appela Adam, Adam où es-tu? Adam répondit, je suis caché car je suis nu. Adam qui t'a pris que tu es nu, Adam. As-tu mangé les fruits de la connaissance du bien et du mal? Adam répondit, non, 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 mon Seigneur, moi je suis pour rien. C'est l'os de mes os, la chair de ma chair. Elle m'a donné du fruit et j'ai mangé. Dieu a vite compris que l'homme lui reprochait de lui avoir donné la femme, car il n'avait pas réclamé la femme auprès de Dieu. Et depuis ce jour-là, Dieu dit dorénavant, chaque homme choisira sa femme, mon frère bien-aimé.